Hivi damu inaanguka, nikasema amefanyeje? Amepigwa jiwe. Nikaangalia kwenye huko mgongoni na kwenyewe imetoboka. Nikaenda dirishani, nikasema nikaangalie, nikakuta kioo kimetoboka. Nikasema mwanangu amepigwa risasi.
Naomba usilie, naomba usilie. Jikaze. Naomba usilie.
Vurugu za jana zilizotokea kati ya wananchi na jeshi la polisi katika kijiji cha Lulembela, kata ya Lulembela, wilayani Mbogwe mkoani hapa Geita zilisababisha vifo vya vijana wawili akiwemo aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Lulembela iliyopo hapa kata ya Lulembela. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, vurugu hizo chanzo chake ni baada ya wananchi waliokuwepo kwenye soko la mnada kwa pale Lulembela kumuona kijana anayefahamika kwa jina la Emmanuel John na Ngabo Leonard mwenye miaka 24 wamebebelea vitoto vidogo wakiwa wanapita navyo. Wananchi walidhania kama hao vijana hao watoto labda wamewaiba mahali, ndipo wananchi kwa hasira zao wakataka kuwapa adhabu wao kama wao. Jeshi la polisi katika jitihada za kuhakikisha usalama wa vijana hao Emmanuel John na Ngabo Leonard waliwapeleka kwenye kituo cha polisi cha Lulembela. Wananchi bado hawakuishia hapo, wakafika mpaka kwenye kituo cha polisi cha Lulembela kuwashinikiza polisi kuwaachia vijana hao ili wawape adhabu, wakiwadhania kuwa ni waizi wa watoto. Vurugu hizo zilisababisha kama awali nilivyokuambia kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari ya Lulembela. Wasafi Media tumefika hapa nyumbani kwao Teresia John, ambapo ndipo atakapopumzishwa kwenye kijiji cha Kachelo hapa hapa kwenye kata ya Lulembela wilayani Mbogwe, kutaka kufahamu haswa namna tukio hilo lilivyotokea na kama familia msimamo wao ukoje na sura yenyewe ya tukio. Mimi naitwa Edison Mtanga na hii ni Wasafi Media.
Kwa jina naitwa Grace Wilson. Mwanangu hali ilitokea ilifanyika vurugu huko Lulembela. Mwanangu alikuwa amekaa ndani chumbani kwake kitandani. Baada ya kusikiliza hiyo vurugu humo ndani tumekaa, mimi nilikuwa sebuleni. Mwanangu akaja analia, akafika mlangoni kwake akaanguka, akasema mama. Nikasema mwanangu umefanyeje? Mwanangu ndo akaniacha hivyo hivyo, damu ilitoka. Nikamvulisha nguo, nikamwangalia, nikaona hapa pametoboka kifuani na mgongoni. Mwanangu hilo lilikuwa ndani,
Kwa hiyo risasi ilipenya ndani.
risasi ilipita dirishani. Nilikuwa natumaini mwanangu asome aendelee. Mimi alinikuta nyumbani, nikamuuliza umefuata nini? Umekuja nani?
Alidai amekuja kuchukua nguo
Mwanangu aliniambia kwamba nimefuata nguo ya sherehe ya Romani. Akasema mama, nifuate nguo yangu. Akafuata nguo akajaribishia, ikambana tena, akairudisha, akajaribishia mara ya pili. Tukio ndo likaanza. Akasema mama, tukimbie tuangalie kuna nini. Tukatoka nje tukafungua geti. Tulipoona watu wanaponda mawe tukaingia ndani wote. Yeye akakaa chumbani kwake kitandani, alipigwa risasi.
ambayo ndio ilipiga kifuani ikapita mgongoni.
Yaani alipigwa risasi akashuka kitandani. Aliposhuka hivi akainuka hivi damu ikaanguka. Akaja sebuleni akaanguka hapo akasema mama, sema mara moja hivi damu inaanguka. Nikasema amefanyeje? Amepigwa jiwe. Nikaangalia kwenye huko mgongoni na kwenyewe imetoboka. Nikaenda dirishani, nikasema nikaangalie, nikakuta kioo kimetoboka. Nikasema mwanangu amepigwa risasi.
Naomba usilie, naomba usilie. Jikaze. Naomba usilie.
Naomba usilie, naomba ueleze vizuri, naomba usilie, hutaweza kuongea ukianza kulia.
Richard Tano Mashine, mkazi wa kijiji cha Kashero, pia ni mwakilishi wa familia hii ya mzee Paulo Salum, ambapo familia hii ndiyo ambayo imekutwa na tukio hili la mtoto kufariki kwa sababu ya fujo ambazo zilitokea katika kituo cha polisi cha Lulembela. Na kuhusiana na swali ambalo liliulizwa la taratibu za maziko, mazishi yatagharamikiwa na serikali kulingana na maelekezo ambayo yalitolewa ngazi ya wilaya. Maana yake viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya wilaya watahusika katika maziko, na maziko yanategemewa kwa taarifa ambazo zimetolewa yatafanyika kesho katika eneo hili hili la kijiji cha Kashero, kitongoji cha Kashero B, kwenye familia ya mzee Paulo Salum.
Jina naitwa Imeda Fabiani Machibya, mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Lulembela kidato cha tatu. Kwenye shule yetu tumepatwa na tatizo hili jana baada mida ya mchana, kuna mwanafunzi mwenzetu ameaga dunia. Alikuwa anaitwa Terezia John, mwanafunzi wa kidato cha nne. Baada ya tafarani kituo cha polisi alipigwa risasi na akafariki. Sisi kama wanafunzi wa shule ya sekondari Lulembela tumehuzunishwa sana na hili tukio ambalo limetukuta. Terezia alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha nne, msichana mwenye umri wa miaka kama 18 hivi, alikuwa ni mweupe mwembamba na alikuwa anasoma shule ya sekondari Lulembela. Terezia John alipenda sana kujumuika na wenzake hasa kwenye michezo na kwenye taaluma. Alikuwa hayuko nyuma pia kwenye kazi za shule, alikuwa anadiriki kufanya kikamilifu. Tumehuzunika sana kumpoteza mwanafunzi mwenzetu Terezia.
Kwa jina naitwa Jacqueline Samson Doto. Terezia alikuwa ni rafiki yangu kipenzi, pia alikuwa mkarimu, mwenye upendo. Sitamsahau katika maisha yangu kwa sababu alikuwa ananipenda kupita kiasi. Kila kitu anachokifanya ananishirikisha, akipata kitu tunashare wote. Ukipata shida anakusaidia, ukiwa huna hela anakukopesha, ukipata unaweza ukamrudishia, hata usipomrudishia hana shida kwa sababu ni rafiki.
Kwa jina naitwa Richard Mugisha Lumbeli, ni kaimu mkuu wa shule. Telesia Ayubu John ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Lulembela, mwanafunzi wa kidato cha nne. Amekuwa ni mwanafunzi mwenye tabia nzuri, anayejituma darasani na ni miongoni mwa wanafunzi ambao tulikuwa tunawategemea sana kufaulu katika mtihani unaokuja wa mwezi wa 11. Kifupi tumesikitishwa sana na taarifa za kifo chake. Kimsingi tulikuwa naye jana akiendelea na masomo, alivyorudi nyumbani ndo hiyo changamoto ikaweza kumpata. Huyu ni mwanafunzi ambaye amekuwa na nidhamu nzuri sana shuleni. Sio miongoni mwa wanafunzi wakorofi, ni mwanafunzi ambaye alikuwa na nidhamu nzuri sana, mtiifu, hakuwa na changamoto yoyote shuleni.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.